Amina.
Amen.
Neno letu la leo linasema maneno. Tusome msomaji.
Maneno.
Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Maneno ni mtiririko wa ujumbe unaowafikia wahusika walio tayari kusikia.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Wewe ukiwa kiongozi wa aina yoyote, chunga sana maneno yako unapowakilisha kwa wale unaowaongoza.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Haya na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi. Maneno waga ni mtiririko wa ujumbe unaowateremkia watu unaoongea nao au unaowaongoza.
Amen. Ndiyo. Amen.
Maneno yako katika wingi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Maneno ndiyo yanaofanya mtu atoke hatua aende hatua.
Hatua.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wewe unapokuwa kiongozi wa nyumba yako, unapokuwa kiongozi wa kanisa, unapokuwa kiongozi wa mkutano, chunga sana maneno yako yasije yakachangamanikana hasira, kutukana, ugomvi, hila, kulaani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Kabisa. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu maneno yako yamewekwa ndani ya moyo yawafikie wale watu ambao unazungumza nao, wale watu unaowaelekeza.
Kabisa. Ndiyo.
Maneno yale yana nguvu ya kuwaelekeza na kukaa katika akili yao.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusoma katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7, anasema haya na tushuke twende tukawachafulie usemi wao na maneno yao, wasielewane wao kwa wao. Amina, amina. Kuna watu wanapenda kuchafua maneno yako.
Amen. Ndiyo.
Kuna watu wanashindana na wewe ili maneno yako yasiweze kuwafikia watu ambao Mungu amewateua wayasikie, ili yapate kuwapa hatua ya kutoka hatua hii na kwenda hatua nyingine.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Amen.
Kuna watu wanapenda kuchafua ujumbe wa Injili.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Mtu anakuchafulia ujumbe, anageuza kile ulichotaka kufundisha, kile ulichotaka kueleza na kile ulichotaka kuongea.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maneno ni mtiririko ambao unatiririka kuijaza kitu ulichokiweka.
Ndiyo. Kabisa.
Mimi maneno nayafananisha kama bomba la maji. Umeenda pale bombani, amina, amina, umeenda kuchota maji ukakuta madumu mengi yamepangwa halafu ndipo unataka kuchota wewe, yaani umefikiwa wewe katika ile laini, halafu maji yanatoka kidogo, na wamepanga kila mmoja achote kwa muda wa dakika 15.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo macho yako yatakazia hapo kwenye dumu maji yaongezeke ili ujaze haraka.
Ndiyo. Kabisa.
Na ukijaza huwezi chota lingine kwa sababu wameshaweka foreni moja achote moja moja.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndiyo maneno ya Mungu yaliyokaa ndani ya mioyo ya wana wa Mungu, ndivyo yanavyokuja kuwafikia watu wa Mungu, kwamba yaweze kuwasaidia kupiga hatua kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Amen.
Unatakiwa kuyachunga yale maneno, asije akatokea mtu ndani ya mkutano, kanisani, nyumbani, akakukwaza, badala ya kuendelea kufundisha familia yako, kwa sababu umekwaza na watoto wa baba mdogo, unaanza kulaani wa kwako.
Kabisa. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unaanza kuambia wewe unafanana na watoto, nyote ni wale wale, nyote si uzao mmoja, wa kwako ni wa kwako, wa baba mdogo ni wa baba mdogo.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Watoto wa kaka yako ni wa kaka yako, wa kwako ni wa kwako.
Ndio.
Kwa hiyo wewe chunga chunga.
Amen.
Asija akatokea mtu pembeni.
Ndio.
Akaenda kuchafua kinywa chako.
Amen.
Maana ndani ya kinywa chako watoto wako wanategemea kukutana na mafundisho mazuri.
Ndio. Kabisa.
Wanataka kutegemea kauli nzuri.
Ndio.
Wanategemea kusikia kitakachokaa kwenye ufahamu wao.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hasa kama kwako kwenye kinywa kunatokaga matusi.
Ndio.
Ng'ombe wewe, mbuzi wewe, bata wewe. Unafikiri watoto wako ndani ya akili yao watakilimu nini? Kuku au bata?
Amina.
Kisa umekwazana na baba yao, maneno yako na yachafua.
Ndio. Amen.
Kisa umekwazana na shangazi yako, unakuja unagombana na mumeo.
Ndio. Ndio.
Kisa umekwazana sokoni, unakuja nyumbani unamwambia niacheni, pesa yangu ijaje, wewe unaniletea kizunguzungu hapa. Hayo ni ya kwenu huko.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ukitoka idara hii ukaja idara hii, yaliyotokea idara hii yaache huku, na mnapoingia idara hii endeleza ya hapa.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Unapotoka sokoni ukarudi nyumbani, ujue umerudi nyumbani kwenye familia yako.
Ndio. Amen.
Na hiyo familia yako inategemea kusikia mafundisho mazuri.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Na unapotoka nyumbani ukaja kanisani, ujue kuna maneno yanatakiwa kusikika kwa Yesu.
Amen. Ndio.
Na kuna watu wanataka wasikie maneno yako.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana anasema wasielewane wao Kwa wao.
kwa wao. Amen.
Kwa hiyo mtu akikuharibu msemo wako, kakuharibu kauli zako, tayari ameharibu maelewano katika nyumba.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ameharibu maelewano kabisa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome msomaji.
Hapa tunaona mambo mawili.
Ndiyo.
Moja.
Ndiyo.
Usemi.
Ndiyo.
Mbili.
Ehe.
Maneno haya na tushuke huko.
Ehe. Ehe.
Tuwachafulie usemi wao.
Ehe.
Ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Neno hili usemi haliko katika wingi. Basi usemi ni neno ambalo mtu anasema kwa ufupi. Maneno ni mtiririko wa sauti ya ujumbe.
Ndiyo.
Basi maneno yako katika wingi.
Ndiyo.
Kitabu cha Hesabu 24 mstari wa 44 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho.
yeye anayesikiliza maneno ya Mungu, ndiyo, Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hapa tunaona vitu viwili.
Ndiyo.
Kitu cha kwanza usemi.
Amen.
Usemi ni hakiko katika wingi.
Amina.
Ni neno ambalo mtu anaongea mara moja na ananyamaza.
Kabisa.
Lakini maneno ni yako katika wingi.
Amina.
Ni mtiririko unaowafikia watu.
Ndio.
Ni maji yaliyochujwa.
Amen.
Kuponya roho, kuponya akili, kuponya maisha, kuendeleza familia, kuinua roho, kuelekeza walioshindwa, kuwafundisha wasioelewa, kuwaponya wagonjwa.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ni maji yenye dawa ndani yake.
Amina.
Yanatiririka ndani yako, yanachujwa yawafikie, yawaponye mioyo yao.
Ndio. Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sasa unatakiwa uyachunge yale maji yanayotiririka.
Ndio.
Kwa sababu yale maji yanayotiririka ndiyo yamebeba nguvu ya maneno.
Amen. Kabisa.
Maana yale maneno yameagizwa na Yesu.
Ndio.
Yaende kuponya mwili.
Amen.
Yaende kuponya roho.
Ndio.
Yaende kurudisha tumaini la moyo.
Amen.
Yaende kurudisha mchangamko wa akili.
Ndio.
Yaende kuleta tena binadamu awe na msingi imara.
Amen.
Yaende kumfanya mtu aliyechoka aone yuko imara.
Amina. Ndio.
Yameenda kumfanya aliyefilisika ili ajione ataanza tena na atafanikiwa.
Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa maneno yale yanapoteremka, maneno ya Mungu, kuna watu ambao wanakuaga wako tayari kuyasikiliza yale maneno.
Ndio. Kabisa.
Ndani ya kanisa au nyumbani mwako.
Ndio.
Wago ukiwa unayaongelea, unaona mtu yuko busy na mambo yake.
Amen.
Hana muda na wewe kabisa.
Kabisa.
Anatoka anajiondokea.
Ndio.
Anashika simu anaanza kuchati.
Amen.
Ukimwangalia yule ambaye hayuko makini na wewe, utaharibu ujumbe wako.
Ndio. Kabisa.
Utachafua kinywa chako.
Ndio.
Utachafua kauli zako.
Kabisa.
Utajikuta unapoteza ile hali ya kutaka kuwashauri watoto wako.
Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Najua hapa kuna wengine mna watoto ni wakubwa.
Ndio.
Majumbani mwenu.
Ndio.
Uwe na tabia moja nayotaka nikueleze.
Amen.
Unapotaka kuongea na watoto wako, uambie hapa nilikokaa nataka kila mmoja azime.
Ndio.
Kama uko tayari kuzima simu, toka nje niongee na walio tayari.
Ndio.
Kama baba kichwa cha nyumba.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kama baba kichwa cha nini?
Cha nyumba.
Kama utaki wewe, washa simu yako, toka nje, endelea na mambo yako, niongee na walio tayari.
Ndio.
Kuna watu wanasababishaga malahana kwa watoto.
Amen.
Halafu unakuta ni mmoja kati ya miongoni mwa watoto.
Ndio.
Akili yake imeegemea sehemu nyingine.
Amen.
Anakosa kukutii wewe.
Ni kweli.
Mwisho wa siku unaanza kukasirika.
Amen.
Unasema watoto hao watabarikiwaje sasa? Watabarikiwaje kama waniheshimu mimi? Tayari umechafuka msemi wako.
Ndio.
Umechafuka kauli yako.
Amen.
Umechafuka ufundishaji wako.
Kabisa.
Umechafuka njia zako.
Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Hata unapofundisha kanisani, dili na wanaodili na wewe.
Amen. Ndio.
Walio tayari kuweka akili yao kukusikia.
Kabisa.
Lakini walioko na mambo yao, waache kama walivyo.
Ndio.
Wasikuchafulie kauli zako.
Kabisa.
Kwa sababu kuna kitu kimoja unatakiwa uelewe.
Amen.
Katika kufundisha kuna watu wengine wanakuelewa sana.
Ndio.
Sasa ukikosea, ukikosea ukaanza kurudi kumnyoosha ambaye hayuko sawa na wewe.
Ndio. Amen.
Wale wanaokuelewa wanapoteza uwezo wa kukuelewa.
Kabisa.
Kwa sababu utaanza kusema wewe unaongea mimi, wewe unaangalia vitu vingine. Kumbe kuna wengine wako pale wamekuangalia watake kusikia.
Ndio.
Wanaendelea kukuelewa.
Amen.
Kwa sababu ya mtu mmoja, wanaanza kutafuta ni nani sasa, hawakuelewi tena huyu aliyesema.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Katika Hesabu anasema, asema yeye aliyesikia maneno ya Mungu amefunguliwa macho.
Ndio. Amen.
Yule aliyesikia maneno ya Mungu amefunguliwa nini?
Macho.
Amefunguliwa macho.
Kabisa.
Ameyasikia maneno ya Mungu.
Ndio.
Hebu sema maneno yenye uponyaji.
Maneno yenye uponyaji.
Sema maneno yenye ushujaa.
Maneno yenye ushujaa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maneno ya Yesu yakikaa kwako, wewe ni kisima cha watu waliolemewa.
Ndio. Kabisa.
Wewe ni mahali ambapo watu watakimbilia.
Ndio.
Wewe ni zaidi ya daktari.
Ndio.
Kwa sababu maneno yako yanapoteremka, yanafanya kila mmoja anaelewa.
Amen. Kabisa.
Mtoto anaelewa.
Ndio.
Mkubwa anaelewa.
Ndio.
Aliyechoka anarudishiwa nguvu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hata familia zetu hatuwezi kuzilea tukiwa na maneno ambayo hayana mvuto.
Ndio. Amen.
Hayana nguvu.
Ndio.
Hayana mamlaka.
Amina.
Hayana kibali.
Amen.
Maneno ya ovyo yasiyompendeza mwenzako.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Kuna watu wengine wana maneno ya ovyo kabisa.
Ndio.
Mimi hapa sijuagi kuongelea vitu vingi. Yaani nikipiga simu sitaongea mambo mengi. Amina.
Amen.
Kwa sababu najua wewe uliyenipigia huna haja ya kuyasikia hayo.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini kuna watu wengine ukimpigia simu, mdomo unaponyanyuka pap, kinachokuja ndani ni ukorofi, matusi, kufoka.
Ndio. Amen. Ndio.
Unajua kumtawala mtu sio kumfokea.
Kabisa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Ujue ukianza kufoka wewe tayari kuna roho fulani imekuingilia.
Amen. Kabisa.
Mimi nilichukia mwanamke anayependa kupigwa.
Ndio.
Kabisa nilimchukia.
Amen.
Kuna wanawake anapenda apigwe ndipo aelewe anapendwa.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Si kweli jamani?
Ndio.
Si kweli?
Ndio.
Kuna wanawake wengine anapenda kwanza afinywe kwenye shavu. Na ndivyo alivyoambiwa na mama yake.
Amen.
Ukiona mwanaume akupigi kidogo, ujue huyu hana akili.
Ndio. Kabisa.
Kuna mchungaji mmoja nilisikia anahubiri.
Amen.
Anasema ukikuta watu wawili wanaishi,
Amen.
mke na mume wakaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka miaka 10, miaka 15, miaka 20, hawajawahi pigana kidogo.
Ndio.
Unajua ni mataira mawili yanaishi kwenye nyumba.
Amen.
Nikaona na hili ni taira liko hapo mbele.
Amen.
Japo siku ile limesimama.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Jamani, maisha yenyewe ni ugomvi tosha.
Ndio.
Yaani maisha yenyewe ni ngumi tosha.
Ndio.
Sasa napigana kwa sababu gani? Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hebu naomba utusomee andiko hapo kwenye Biblia kidogo, maana nimegusia hapo, naona kuna kitu Yesu ananiletea.
Ndio.
Kuna kitu Yesu ananiletea. Tusome kwenye Biblia hapo. Amina, amina. Tusome katika kitabu cha Yoshua. Sijui kama kwenye Biblia yako ipo. 26 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Sijui kama kwenye Biblia yako iko. Hebu shika nikusaidie kwa haraka. Hapo 26 kwanza mstari kwanza hadi wa 4.
Kitabu cha Yoshua bin Sira 26 mstari wa kwanza hadi wa kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bali yuheri pata mke mwema,
akipata mke mwema,
hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu.
Hebu rudia tena hapo.
Bali yuheri mumewe akipata mke mwema, hata jumla ya siku zake kwa maradufu.
ndiyo Siku za mwanaume zitakuwa maradufu.
Ndiyo. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye atatimiza miaka yake katika amani.
Ndiyo.
Mke bora,
mwanamke aliye mwema ni tunu bora.
Mcha Bwana, atatunukiwa hayo kifuani pake.
mcha Bwana
Kwamba mtu ni tajiri, au kwamba ni maskini, moyo mwema humuia siku zote uso wa kuchangamka.
ndiyo, Lakini kama ana mke mgomvi atapata uchangamko kweli?
Hapana.
Hebu muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wewe wakikwambia tia uji unaenda unanungunika. Wakikwambia chemsha maji ya kuoga unaenda jiko unalipika, unaweka mkaa unanungunika. Jamani, huyo mume utamuua haraka. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Ndiyo.
Maneno yako yachunge.
Amen.
Kwa sababu wewe kupendwa kwako ni maneno yako. Kuonekana wewe unafaa mahali ni maneno yako.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ni maneno.
Oh.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kama mume wako ni mgomvi, ana maneno yenye chumvi leo, sema naiagiza chumvi.
Ndiyo. Naiagiza chumvi.
Sema naiagiza chumvi.
Naiagiza chumvi.
Ingie kinywani mwake.
Iingie kichwani mwake.
Ibadilishe ulimi wake.
Ikabadilishe ulimi na maneno Yakawe na upendo.
na maneno yake yakawe na upendo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Maneno mazuri yanamfanya mtu kustawi.
Ndiyo.
Hata nyumbani mwake anaishi kwa kustawi.
Ndiyo.
Hata maneno mazuri yanafanya mtu ajiamini.
Amen.
Atoke katika hali ya hofu.
Ndiyo.
Kujiona hawezi.
Amen.
Kujiona hana nguvu.
Ndiyo.
Kujiona hana kibali.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Tusome msomaji.
Chunga sana unapowakilisha maneno uliopewa na Mungu.
Ndiyo.
Ili kuyawakilisha kwa watu wake.
Ndiyo.
Maana unapowakilisha maneno yenye afya kwa watu, si wote watakuwa tayari kukusikiliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Wasiokusikiliza achana nao.
Ndiyo.
Wasije wakakuchafua ili maneno yako yasiwafikie watu waliolengwa. Maana katika watu wanaosikiliza kuna wengine hawako tayari kukusikiliza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bali wako wapate la kusema.
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya.
Ndiyo. Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Chunga sana unapopeleka ujumbe wa maneno.
Ndiyo.
Kuwafundisha walio tayari kuyasikia au kuyapokea.
kabisa Ndiyo.
Chunga sana Usije ukachafuliwa na mtu.
kabisa. Amen.
Alafu akafanya maneno yako yakamharibu anayetakiwa kujengwa na wewe.
Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maneno yana nguvu.
Ndiyo.
Maneno yanamfanya mwanafunzi atoke chekechea, haende la saba, atoke la saba, haende chuo.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu yale maneno ameyasikiliza na kuyakalili kichwani.
Ndiyo.
Maneno yanamjenga mwenzako.
Amen.
Maneno yanamfariji mwenzako.
Amina.
Yanamfanya mwenzako hata anapotoka nyumbani, anaanza kufikiria yale uliyomwambia.
Ndiyo. Kabisa.
Tokeni kwenye kanuni ya wazazi wenu.
Ndiyo.
Ya kwamba akishaolewa anaona huyo mwanaume kama mtu wa kawaida tu, kitu kisichokuwa na maana fulani.
Amen. Amen.
Anasema si nimeshaolewa, kwani atanikataa?
Amina.
Ukiwa na maneno mabaya utamfanya mwenzako asikuweke akilini.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hata Yesu mwenyewe wakati anazungumza wana wa Israeli watoke Misri, maneno aliyomwambia Musa, Musa aliyaweka mwilini mwake akatembea nayo.
Ndiyo. Amen. kabisa, Ndiyo.
Akafika kwa Farao.
Amen.
Wana wa Israeli wakatoka Misri kwa maneno aliyoambiwa na Musa.
Ndiyo. Amen.
Wakaenda jangwani wakiamini Musa maneno aliyoambia yako vizuri.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana yale maneno Mungu aliyatia katika mwili wa Musa, na yale maneno aliyoyatia kwenye mwili wa Musa ya kwanza, alipofika jangwani, akawaacha kwenda tena arudi kwa Mungu, akachukue tena maneno, achukue maagizo.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wana wa Israeli kutembea kwao jangwani kwa ujasiri, kwa kujiamini, ni maneno ya Musa.
Amen. Ndiyo. Amen. Kabisa.
Mpaka Farao anafika hatua ya kupigwa na anagalagazwa, ni maneno ya Musa aliyoyatia kwenye mioyo ya wana wa Israeli.
Ndiyo. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Hebu angalia wakati wana wa Israeli wamefika jangwani, Musa anawaacha pale ili aende kwa Mungu, apande juu ya mlima akazungumze na Mungu.
Ndiyo.
Wakati alipotoka tu, anarudi, anakuta wameasi wametengeneza ndama wao, wanamwabudu.
Amen. Ndiyo. kabisa, Ndio. Ndio.
Musa kwa hasira akachukua zile mbao alizoandikiwa maneno ya Mungu, akazipiga chini, akazipasua.
Amen. Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akaja kwa ghadhabu, akawaua wengine waliotaka kuendelea kuabudu sanamu.
Ndio. Amina.
Akabaki na wale ambao waabudu sanamu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Waga mimi nasema ni bahati nzuri Musa maneno yale yalikuwa kwenye moyo wake.
Ndio. Kabisa.
Yalikuwa kwenye mbao.
Ndio.
Kama angelikuwa yale maneno ya kwanza aliyopewa pale kwenye kijiti cha moto, aende Misri akawaambie wana wa Israeli.
Ndio. Amen.
Kama ndiyo yangeanza kuleta hasira kwake, hakika Musa angefia katika mikono ya wana wa Israeli.
Ndio. Kabisa.
Lakini angalia Mungu alivyoona.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Akajua huyu Musa nikitia tena maneno nimwambie yakae kwenye moyo wako, waambie kama mwanzo, Musa atakufa kwa sababu wana wa Israeli wameshaasi.
Ndio. Amen.
Akayaandika kwenye mbao.
Ndio.
Akampa Musa, nenda kawapelekee sheria na mwongozo huu.
Amen.
Kilichotokea, anafika pale anakuta wameasi.
Ndio.
Yale maneno anapiga ile mbao chini, anaipasua.
Amina.
Kama yangelikuwa kwenye moyo wake angekufa.
Ndio.
Hivi leo Mungu ametia sisi maneno kwenye moyo.
Ndio.
Kwenye moyo wetu ndiko kunakotoka maneno ya kumjenga mwenzako na kumuimarisha mwenzako.
Kabisa. Ndio.
Akajiona ni mwanaume.
Amina.
Akajiona anaweza.
Ndio.
Akajiona ana akili.
Kabisa.
Akajiona ana ufahamu.
Ndio.
Akajiona ana nguvu.
Amina.
Akajiona ana mamlaka.
Amen.
Akajiona anaweza kujenga hiyo nyumba yako.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maneno yako ndani ya moyo.
Amen.
Maana maneno hayo yamechanganywa.
Ndio.
Yana dawa ndani yake.
Dawa.
Yamechanganywa.
Ndio.
Yana furaha ndani yake.
Amina.
Yamechanganywa.
Ndio.
Yana amani ndani yake.
Amani.
Yamechanganywa.
Ndio.
Yana afya ndani yake.
Kabisa.
Yamechanganywa.
Amen.
Yana ujasiri ndani yake.
Wa kutosha.
Yamechanganywa.
Ndio.
Yana akili yenye kuchangamka.
Amina.
Yamechanganywa.
Ndio.
Yana maono ndani yake.
Amen.
Yamechanganywa.
Ndio.
Yana uwezo wa kumpeleka kwa wanaume.
Amen.
Akajiona ni mwanaume.
Kabisa.
Akajiona ni mwanamke.
Amen.
Amechanganywa.
Amina.
Yana nguvu ya kutafuta pesa.
Ndio.
Yana nguvu ya kukutunza.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukiona ambaye apigi makofi mwambie imekula kwako.
Imekula kwako.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Maneno yako ndo yamechanganywa.
Ndio.
Yana dawa ndani yake.
Kabisa.
Na hiyo dawa inataka kumponya.
Ni kweli.
Kumuondoa katika ile tabia ya babu yao aliyekaa kwenye kijumba cha majani.
Ni kweli. Hey.
Anasema maisha ni haya haya tu.
Ehe.
Hamna haja ya kwenda huko.
Ndio.
Yanaenda kumuondoa mume wako kwenye hali ya baba yake aliyopewa hatua 20 na baba yake.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema maisha ni haya.
Amen.
Akanyosha miguu.
Amina.
Hivi unajua kuna wanaume wengine wamelisi mambo ya baba yao, hata hawapendi kufanya kazi.
Ni kweli. Kabisa.
Wanapenda kuwa watumwa wa mambo mengine.
Ni kweli.
Yuko tayari aende kulima shamba la rafiki yake, lakini la kwake halimi.
Amen. Ndio.
Halimi kabisa.
Amen.
Amelisi huko.
Ni kweli.
Sasa maneno yako yanatakiwa kumtibu.
Ndio.
Yule ni mwathirika.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Yule ni mwathirika lakini wewe hujui.
Ndio.
Anapenda aende kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu.
Ni kweli.
Akalipwe shilingi 20,000 kwa mwezi.
Ndio.
Lakini kwake asifanye kitu chochote.
Amina.
Mtu huyo ana maisha kweli?
Hapana.
Amina.
Amen.
Hana maisha.
Ndio.
Kwa sababu unapofanya cha mwenzako akulipe, fanya na chako ili upate kujenga mazingira yako.
Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Fanya na chako, jenge mazingira yako.
Ndio.
Kwa sababu aliyekupa kazi leo, kesho anaweza akapata Masai akamweka pale, wewe akakurudisha nyumbani.
Amen. Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wewe nyumbani utaenda kufanya nini?
Amina.
Utakuwa wa kuzunguka kuomba vibarua kila siku?
Amina, amina.
Amen.
Hebu sema nakemea.
Nakemea Roho chafu.
roho chafu. Roho chafu.
Roho chafu iliyokamata Familia yangu.
iliyokamata familia yangu. Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Naikemea.
Naikemea.
Iachie.
Iachie.
Iondoke.
Iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Maneno ya Yesu yakisha kaa ndani yako, wewe unapotaka kuyaruhusu yafikie mtu, chunga yasichafuke.
Ndio. Amen. Amina.
Chunga yasichafuke.
Ndio.
Yakichafuka yale maneno hayatamjenga.
Amen.
Wala hayatamponya.
Ndio.
Wala hayatamsaidia.
Amina.
Kwa sababu yatakuwa yameshatiwa sumu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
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 Maneno haya yalitiwa ndani ya moyo wako.
Ndio.
Ndani ya moyo.
Amen.
Ndani ya nini?
Ya moyo.
Bora Musa yaliandikwa kwenye mbao.
Amen.
Akapasua mbao akabaki mzima.
Kabisa.
Mungu akamwambia nenda kachonge mbao nyingine tuandike maneno mengine.
Ndio.
Kachonge mbao kama zile zile za kwanza.
Amen.
Alafu niletee niandike tena.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Niandike tena.
Ndio.
Nitaandika nikupe tena.
Amen.
Uende nazo.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Akapewa kazi Musa ambaye alikuwa hajawahi fanya.
Amen.
Alikuwa si mchonga mbao, lakini kuanzia pale akawa seremala.
Amina.
Kwa sababu anatakiwa achonge mbao kama ile ile.
Ndio.
Alafu aipeleke kwa Mungu aandike maneno yale yale.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Sasa wewe mwenyewe hujawahi kuwa fundi hata wa kutengeneza kinyago.
Amen.
Alafu vunje moyo wako kwa sababu ya binadamu aliyekuja akakukorofisha.
Haiwezekani.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Hivi unajua kuna watu wamevunja ndoa zao kwa sababu ya maneno ya rafiki zao?
Ndio.
Amesikia neno huku limemchanganya akili, wakati analitafakari na mwenzake anamuuliza lingine.
Ndio.
Anachukulia maamuzi pale pale ya kumjibu yule vibaya kwa sababu ana kitu kibaya kiko kichwani.
Ndio. Kabisa.
Unapotoka idara hii ukaenda idara nyingine, ya idara hii yaache huku.
Ndio. Kabisa.
Yaache.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unapotoka nyumbani ukaja kanisani, beba maneno ya kumwambia Yesu yawe matamu.
Ndio. Amen.
Yamvutie.
Ndio.
Akusaidie.
Ndio.
Usiyabebe yaliyotoka kwa rafiki zako au adui yako.
Kabisa.
Kuna watu wanakuja kwenye maombi, badala ya ombe mahitaji yake mwenyewe, anaanza kuomba, ninamvunja mama fulani kwa sababu ananirogea nyumba yangu.
Ndio. Ndio. Amen.
Hayo sio ya Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Nyumbani mwako weka neno la Yesu.
Ndio.
Weka neno la nani?
La Yesu.
Weka neno la Yesu.
Amen.
Sebuleni weka neno la Yesu.
Ndio.
Kitandani weka neno la Yesu.
Amina.
Jikoni weka neno la Yesu.
Amina.
Ukiweka maneno ya rafiki zako, yataharibu sebule mtakaa, yataharibu kitanda mtarara, yataharibu shamba mtalima, yataharibu ndoa itavurugika.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Yataharibu mwili, hautastawi.
Ndio.
Ndani ya moyo wako weka neno la Yesu.
Amen.
Weka maneno ya Yesu.
Ndio.
Weka maneno ya Yesu.
Kabisa.
Yakae ndani ya moyo wako.
Amen.
Usikubali maneno ya marafiki zako ya kutawale, ya kumiliki, ya kuingie.
Ndio. Kabisa. Amen. Ndio.
Oh, maneno ya kwamba ninarogwa.
Amen.
Hey, nyumba yangu imerogwa jamani. Haya hayafai.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi naweza nikaota ndoto.
Ndio.
Au nikaona kwa macho.
Amen.
Lakini ninapokuja hapa kanisani, sitaomba kuhusu hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu lingelikuwa ni jambo la kufichwa, Yesu asingenifunulia nilione.
Amen. Kabisa.
Basi Yesu analifahamu.
Ndio.
Lililonileta hapa ni lile Yesu ameachilia litolewe.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ni lile Yesu anataka nilifikishe.
Ndio.
Limpe mtu afya.
Amen.
Limpe mtu upeo.
Ndio.
Limpe akili.
Kabisa.
Limpe mamlaka.
Ndio.
Limstawishe.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Hayo ndiyo maneno yenye afya.
Ndio.
Katika maisha ya binadamu.
Amina.
Ndiyo maneno yenye tabasamu.
Ndiyo.
Ndiyo maneno yenye mvuto.
Amina.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Dada mmoja akaniambia, mimi sasa hivi sina mvuto wala nyota yangu imezima. Nikamwambia kwanza, kitu cha kwanza ulichafuka maneno yako.
Ndiyo. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ulichafuka nini?
Maneno yako.
Maneno yako yalipochafuka, basi na wengine wakapata nafasi ya kuharibu vingine.
Amen. Ndio.
Chunga sana maneno yako.
Ni kweli.
Chunga sana maneno yako.
Amina.
Yana uwezo wa kustawisha vitu mpaka ukashangaa ndani ya nyumba.
Amina. Amen.
Wanaume mnaowaona hapa, mnaowaona chini ya jua hao, wana uwezo wa kukufanya uwe mzuri sana.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mzuri sana.
Ni kweli.
Lakini ukichafuka maneno yako, Oho.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mwanamke ana uwezo wa kukufanya uwe safi.
Ndio.
Unapoona mwanaume amefua anatembea, ni mwanamke.
Ndio. Kabisa.
Yuko nyuma huko.
Ndio.
Anamfanya huyu mtu aende.
Kabisa.
Unapoona watoto hawa wanatembea hawa, ni baba na mama.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Wanatembea kwa sababu baba na mama kule wana ngazi walizonazo.
Ndio. Ndio.
Wana ngazi walizozipanda.
Kabisa.
Wana kiwango cha uelewa.
Amen.
Wana kiwango cha kuelewana.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mkitaka kuelewa hiki ninachokiongea, mwende shule, kwenye shule za serikali au shule binafsi.
Amen. Ndio. Amen.
Mwende mkaangalie watoto wanaosoma hapo.
Ndio.
Hapo ndipo mtatambua.
Amen.
Kuna watoto wengine utawakuta hapo.
Ndio.
Mtoto ana afya, ana mwili.
Ndio.
Lakini alivyokaa na nguo alizovaa, hata walimu wameshachoka kumwambia.
Amen. Kabisa.
Lakini wazazi wawili hao, baba na mama, wangelikuwa wamepanda ngazi ya uelewa, basi hao watoto wangelikuwa wanakaa vizuri sana.
Ndio. Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muangalie siku ya kipaimara, kila mtoto atangarishwa, ataogeshwa, atawekwa vizuri.
Ndio. Amen.
Maana siku ile wanatakiwa wawe na maneno mazuri.
Ndio.
Muongeze tena.
Amina.
Uangalie siku ya ndoa.
Ndio.
Mtu anapambwa.
Amen.
Anapewa kurembua, anafundishwa kutembea, anafundishwa mwendo, kwa sababu siku ile wanatakiwa wawe na maneno mazuri.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa.
Sasa mwingine akishaingia kwenye nyumba anasema simeshaingia.
Amen.
Ndugu yangu, ndoa sio mkokoteni.
Amina.
Kusema hata kama umeisha oili lazima ufikishe mzigo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Watoto sio gari kusema hata kama limeisha oili, lazima liende lifike nyumbani.
Ndio. Ni kweli.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Panahitajika muongozo wa maneno yenye mafuta maneno yenye nguvu, maneno yenye upendo, maneno yenye hali safi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Amina. Amen.
Katika vitu vilivyoko chini ya jua visivyotaka usumbufu ni mwili.
Ndio. Kabisa.
Mwili wa binadamu umeambukizwa upendo.
Ndio.
Mwili wa binadamu toka Kristo alipowekwa pale msalabani, uliambukizwa upendo.
Ndio. Kabisa.
Hata yeye mwenyewe Kristo akiwa anaomba pale, anamwambia Baba, kama kikombe hiki unaona kinaweza kuniepuka, kikaniepuka, lakini kama ni mapenzi yako, yaendelee.
Amen. Ndio. Amen. Kabisa.
Machozi ya damu yalimtoka.
Ndio.
Kwa sababu mwili wake umeambukizwa upendo.
Ndio.
Hau mwili wake haupendi maumivu.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Angalia wakati wa Musa.
Ndio.
Musa kwa kuyatii maneno ya Mungu, akayaweka ndani yake.
Amen. Ndio.
Hakuruhusiwa kuzikwa na binadamu.
Kabisa.
Alizikwa na malaika.
Ndio.
Elia kwa sababu aliyatii maneno ya Mungu, akayafuata vizuri, Mwili wake ulizikwa, mwili wake ulibebwa.
Amina. Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Mwili wako ulibebwa na malaika.
Ni kweli.
Mwili wako ulibebwa na malaika.
Ni kweli. Amen.
Ukachukuliwa na gari la moto.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mwili wako ukiuchafua kwa maneno ya rafiki zako, unauua, unasinyaa unakosa nguvu.
Ndio. kabisa, Amen.
Unakosa uwezo.
Amen.
Hata ukitaka kupanda mti sasa nampandia nani?
Amen.
Hata ukitaka kununua kitu sasa namletea nani?
Amina.
Ukitaka kwenda kununua kanyama pale sasa namnunulia nani?
Amen.
Yaani utasinyaa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu maneno ni afya.
Ndio. Amen.
Maneno ni nguvu.
Ndio. Amen.
Maneno
Ndio.
ni mbolea.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Soma msomaji nisikie.
Musa alipewa maneno yenye mwongozo kwa wana wa Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wachache walisababisha Musa atupe maneno na kuvunja zile mbao.
Ndiyo.
Afadhali Musa kipindi chake, maneno yake yaliandikwa katika mbao.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi maneno yamewekwa moyoni.
Ndiyo.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na maneno haya ni kuamuruyo leo yatakuwa katika moyo wako.
Yatakuwa wapi?
Katika moyo wako.
Hebu mgeukie mwenzako, maneno haya yatakuwa moyoni mwako.
Maneno hayo yatakuwa moyoni mwako.
Hebu sema maneno haya yatakuwa moyoni mwako.
Maneno haya yatakuwa moyoni mwako.
Amina.
Amen.
Si mnaona ibada toka imeanza, wanaongea, wanaomba, wanafanyaje?
Ndio.
Vingine umeshasahau.
Amen.
Si ndio?
Kabisa.
Vingine umesha
sahau.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lakini moyo ulivyo wa ajabu, umekusanya vyote viko ndani.
Ndio. Kabisa.
Yaani ibada nzima iko ndani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Baadaye umekaa mahali, ile ibada inarudi.
Ndio. Amen.
Jinsi ilivyokuwa.
Amina.
Baadaye umekaa mahali, kumbukumbu zinarudi ibada ilivyokuwa.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sasa ukimwanza kumletea ukali mwanao, unamletea maneno makali unaongea naye maneno makali.
Ndio. kabisa, Ni kweli.
Una tabia kama za baba yako, una maneno, una uso kama wa baba yako, una uso wa gumegume, sio una uso kama lipaka, unamuita wewe kondoo njoo hapa.
Amen. Amen.
Yanakaa wapi?
Moyoni.
Unafikiria kama ni wa kiume ataenda kuoa muite mkeweje? Atamuitaje? Kwa sababu kinachojaa ndani ndicho kimtokacho mtu.
Kabisa.
Kinachojaa ndani ndicho kinachomtoka
mtu.
Mtu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu kilichojaa ndani kimefurika, kinataka kumwagika.
Ndio. Kabisa.
Sasa maneno yakijaa yaliyo machafu, kitakachotoka ndani si kema.
Amen. Ndio.
Kina sumu ndani yake.
Kabisa.
Mwanao atapigwa makofi, Kwa sababu wewe umezoea kumwambia maneno machafu.
Makofi. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maandiko yanasema maneno haya niliyokuagiza hivi leo yatakaa ndani ya moyo Kwa hiyo sisi maneno ya Mungu hayako nje.
Ndio. wako. Ndio.
Hayako tena kwenye hii Biblia.
Amen.
Biblia tunazo kwa sababu ni kielelezo.
Ndio.
Lakini maneno yake yako ndani ya mioyo yetu.
Ndio. Amen.
Hata nikikwambia sasa hivi acha dhambi, hiyo dhambi kama unaitaka utaendelea nayo, na ukija hapo utanyonyesha sura ya kwamba dhambi nimeiacha.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini ukiichukia dhambi toka ndani, hiyo dhambi utaikimbiza, utaikataa, utakuwa tayari kuiacha, na utakuwa tayari kumpenda Yesu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maneno yaliyotuingia kupitia wazazi ndio yanayotuvuruga akili.
Ndio. Amen.
Maneno yaliyotuingia kupitia ndugu na jamaa na watu tuliowasikia ndio yanayotutenga na Mungu.
Ndio. Amina.
Asikae ndani yetu, akatupenda zaidi, akaifanya miili yetu kuwa kitu Cha ajabu chenye kuonyesha maajabu ya Mungu wa Israeli.
Amina. Ndio. Amen. Ndio.